Uzinduzi wa Miss Jungle International ambalo ni tamasha la kimataifa linalolenga kukuza utalii, mazingira pamoja na madini limefanyika mkoani Arusha, ambapo mamisi hao kutoka sehemu mbalimbali duniani wanataraji kuzunguka kwenye baadhi ya vivutio ambavyo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alivizunguka wakati akirekodi filamu ya Royal Tour. Mamisi hao kutoka mataifa mbalimbali duniani wamekutana na waandishi wa habari na kueleza jinsi ambavyo watakavyozunguka katika maeneo hayo, huku mkuu wa wilaya ya Monduli Frank Mwaisumbe akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akizungumzia kuhusiana na ujio wa mamisi hao.
Hawa wageni wamefika katika nchi yetu kwa maana ya kuja kupita katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyapita wakati akitengeneza filamu ya Royal Tour kwa ajili ya kuvutia au kwa ajili ya kutangaza utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Hili ni jambo kubwa, na hawa ndugu zetu ambao wameanza hii project wameona umuhimu wa kipekee katika kuisupport hii project ili tuwe na mwendelezo wa kutangaza vivutio mbalimbali tulivyonavyo katika nchi yetu. Tuna vivutio ambavyo baadhi Mheshimiwa Rais alivipitia, lakini kuna vivutio vingine ambavyo Mheshimiwa Rais hakuweza kufika kwa sababu ya muda na shughuli ambazo nyingi anazo kama rais. Hivyo ndugu zetu wataanza kupita katika maeneo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais aliyapita kwa maana ya kusisitiza na kutangaza kwa undani zaidi juu ya utalii tulionao hapa Tanzania. Lakini baada hapo wataendelea pia katika maeneo mengine ambayo Mheshimiwa Rais hakuweza kufika ili kuwaonesha ulimwengu jinsi gani tuna utajiri wa vivutio mbalimbali. Lakini kitu kikubwa sana ambacho wanakwenda kukifanya ni kufanya utalii wa madini tulionayo Tanzania. Ukiacha madini ya rubi, dhahabu, almasi, green tourmaline na mengine, lakini tunayo madini ya Tanzanite ambayo ni madini pekee ulimwenguni yanatoka katika nchi yetu ya Tanzania. Na bahati nzuri yanatoka katika kanda ya kaskazini, kwa maana yanatoka Mererani ambayo ni kilomita 50 tu kutoka katika jiji la Arusha. Kwa hiyo kwa juhudi zenu ambazo mnazichangia, ni matumaini yetu kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita yatakwenda kufikiwa katika sekta ya utalii. Kwa hiyo mwisho kabisa niseme kwamba tunawapenda, lakini pia tunafurahi na tutawaunga mkono, na ninafahamu kwamba Wizara ya Utalii ipo na itaendelea kuwa support katika kwa jinsi moja au nyingine.
Tuko na washiriki wapatao 8 wakiwa na judge kutoka Spain, wako hapa kwa ajili ya kupita, ikiwa ni kama pre-event tour ya hiyo Miss Jungle International, kwa ajili ya kupita zile sehemu zote ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kupita, ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipita kipindi cha Royal Tour. Yeah. Kwa hiyo hawa kilichopo watakuwepo hapa nchini kwa kipindi, walikuwepo kwa kipindi cha wiki 2, na watapita katika mbuga za wanyama ambazo za Serengeti, Ngorongoro, wataenda Zanzibar, na vile vile wataweza kupata nafasi ya kufika katika mgodi wa Mererani ambao ndio chimbuko la madini adhimu ambayo yanapatikana only Tanzania. Kwa hiyo kutakuwa na ziara ya namna hiyo, lakini kama nilivyosema, haya ni maandalizi tu ya shindano kuu kubwa ambalo litakuja kufanyika baadaye la Miss Jungle International.
Majina yangu ni Doreen Gibson, Miss Jungle Tanzania 2022. Mimi pamoja na warembo wenzangu tunamuunga mkono mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kutambulisha maliasili za katika nchi yetu pamoja na utalii kwa ujumla ikiwepo madini. Na pia tulipata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo ni moja ya njia kwa hawa warembo wenzetu ambao wametoka nchi mbalimbali kututangaza na kuendelea kuongeza wageni wengi zaidi katika nchi yetu.